Ni taarifa ya habari za dunia, nami Sarafina Robi. Msafara ulio na majeneza ya raia wa Israel waliotekwa na kuzuiwa Gaza umewasili katika taasisi ya utafiti wa maiti kwa utambulisho rasmi wa miili hiyo. Miili hiyo inaaminika kuwa ile ya mama na wanawe wawili na mtu mzima aliyekuwa mwanaharakati wa amani. Kundi la Hamas lilikabidhi miili hiyo kwa shirika la Msalaba Mwekundu kama mojawapo ya makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kwenye mkutano uliosimamiwa na watu waliojihami kwa silaha ambao pia walificha nyuso zao. Israel inasema haitathibitisha utambulisho wao hadi ifanye uchunguzi wake wa kimatibabu. Umati wa watu umekusanyika katika ukumbi uliopokea mateka hao mjini Tel Aviv kushuhudia kukabidhiwa kwao.
Nasikitishwa sana, sina maneno mengine. Nimevunjika moyo, sina maneno mengi kwa siku kama hii. Nilihisi singeweza kuanza siku ya kawaida na kwenda kazini, ndiposa nikaja hapa. Angalau hiki ndio kitu ambacho ningeweza kufanya. Hakuna shaka kuwa tungefanya zaidi kuwarejesha na hatukuweza, lakini labda tutaweza kwa sasa. Ni hisia ngumu kuwa ni nafasi ya maisha ambayo tuliyakosa.
Umoja wa Mataifa unasema idadi ya wakimbizi waliokimbilia nchi jirani ya Burundi kutokana na mapigano mashariki mwa Kongo imefikia 30,000. Nchi hiyo maskini inazidi kukabiliwa na ongezeko la watu wasio na makazi ikiwa ni baada ya miaka 25. Zaidi ya maelfu wanaendelea kuwasili. Wanajeshi 10,000 wa nchi ya Burundi walio mashariki ya Kongo kusaidia katika vita dhidi ya waasi wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wamerejea nyumbani huku waasi wakiendelea kusonga mbele. Eneo la kusini, vikosi vya Uganda vimevuka mpaka na kuudhibiti mji wa Kongo wa Bunia. Mamia ya wanafunzi wameandamana katika mji mkuu wa Indonesia wa Jakarta dhidi ya kupunguzwa kwa bajeti ya serikali. Maandamano ya kitaifa yameongezeka wiki hii huku wakitoa wito kwa Rais Prabowo Subianto kusitisha hatua hizo za kubana matumizi. Waandamanaji wanasema fedha zinatolewa kutoka idara ya afya na elimu kufadhili mpango wake wa shule wa kuwalisha wanafunzi bure wa dola bilioni. Kama sehemu ya juhudi za kuokoa fedha, wafanyakazi katika ofisi ya shirikisho wameamriwa kuzima taa saa 10 jioni kila siku na kuwazuia kutumia vifaa vya ofisini. Tume kutoka nchi inayoongozwa kijeshi ya Niger imependekeza kipindi cha mpito cha chini ya miaka 5 kurejelea utawala wa kidemokrasia. Agnes Penda na taarifa zaidi.
Hii ni kufuatia mkutano wa kitaifa wiki nzima katika mji mkuu Niamey ulioongozwa na kiongozi Mamadou Haruna Djingarey. Kiongozi wa junta Jenerali Abdurrahman Tchiani hapo awali aliahidi kumaliza utawala wa kijeshi katika kipindi cha miaka 3. Jeshi lilitoa madaraka mwaka 2023 likitaja kuzorota kwa hali ya usalama na utawala mbovu. Tangu kuchukua madaraka, serikali mpya ya kijeshi chini ya Niger, Mali na Burkina Faso zimeondoa majeshi ya Ufaransa na mengine ya magharibi na kuwageukia mamluki wa Urusi kwa msaada dhidi ya makundi ya wanamgambo.
Na mawaziri wa mambo ya nje kutoka baraza la mataifa yenye utajiri mkubwa la G20 wameanza kongamano la siku 2 nchini Afrika Kusini bila ushiriki wa Marekani ambayo imesusia mkutano huo. Waziri wa Marekani wa mambo ya nje Marco Rubio amesema kwa kuwa alipinga ajenda ya awali iliyokubaliwa ya anuwai, usawa na kuwa pamoja. Haya yanajiri baada ya utawala wa Trump kuzuia misaada Afrika Kusini kwa sababu ya sheria mpya ya kutoa mali. Rais Ramaphosa anasema anataka kurekebisha udhalimu wa muda mrefu huku Rais Trump na mshiriki wake aliyezaliwa Afrika Kusini Elon Musk wakibishana kuwa inabagua wakulima weupe. Ukosefu wa Marekani unaonekana kuwa nafasi ya China kuendeleza ushawishi wake. Hii ni BBC.
Shukran Sarafina Robi kwa taarifa hiyo ya habari za ulimwengu. Unaweza kusikiliza msikilizaji matangazo haya kupitia redio shirika nchini Kenya. Tunasikika kupitia Gulf Radio, Mwanedu FM na Nyota FM. Ukiwa Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1, Loliondo FM na Zenji FM kule visiwani Zanzibar. Uganda tunasikika kupitia redio Kitara na redio Paidha, na huko DRC ni redio Muungano Beni. Aidha, matangazo haya yako moja kwa moja kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili.
ambako hapo msikilizaji, tutashukuru tukipokea maoni yako kuhusu yale utakayoyasikia kwenye matangazo haya jioni ya Dira ya Dunia. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam. Kwema Halima?
Dar es Salaam kwema, tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa. Sijui Nairobi.
Nairobi kumetulia.
Naam, na tuanze basi matangazo yetu ambapo Umoja wa Mataifa unaonya idadi ya wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokimbilia nchi jirani ya Burundi imetumbukia 30,000 huku ikisema inatarajia wengine wengi kuwasili katika taifa hilo wakati mzozo wa mashariki ya Kongo ukiendelea kupamba moto. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Wanajeshi 10,000 wa nchi ya Burundi walio mashariki ya Kongo kusaidia katika vita dhidi ya waasi wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wamerejea nyumbani huku waasi wakiendelea kusonga mbele. Eneo la kusini, vikosi vya Uganda vimevuka mpaka na kuudhibiti mji wa Kongo wa Bunia. Kuna wasiwasi kuwa mapigano hayo yanaweza kugeuka kuwa marudio ya vita vilivyotokea miaka 25 iliyopita. Majeshi ya Afrika yamehusika kwa miaka 5 katika mzozo huo, lakini matokeo yakawa vifo vya mamilioni ya watu kutokana na vurugu, magonjwa na njaa.
Na msikilizaji, haya yakijiri, juhudi za kidiplomasia za kutafutia ufumbuzi mzozo huo mashariki mwa Kongo zinaendelea. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na mwenzake wa Angola ili kujadili mzozo huo, huku rais wa Kenya William Ruto hapo jana akifanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa Kongo katika ikulu ya rais mjini Nairobi. Lakini juhudi hizi zimepiga hatua gani katika kuusuluhisha mzozo wa mashariki mwa DRC? Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rahbi.
Ukitazama juhudi za kidiplomasia unaona kama bado ni mbali kwenye hili swala, na hii inabeba nadharia moja kuwa ni kama mwenye msiba hawaamini waombolezaji, ndio linalotokea sana kuona kama vile Tshisekedi haamini sana kuhusu haya mashirikisho ya kikanda SADC pamoja na East Africa kama wanaweza kulitatua hili swala, na ndio maana tumeshuhudia kwenye mikutano muhimu miwili ambayo alipaswa kuwepo wa Dar es Salaam na mkutano uliofanyika Addis Ababa, hatukuona uwakilishi wa Rais Tshisekedi, lakini alikwenda mbali zaidi, akaenda zake Ujerumani kuzungumza na wengine kule wakubwa zaidi, kudhani kuwa wanaweza wakamaliza huu mzozo.
Hilo linaweza kuwa kweli kwa kiasi fulani, lakini ukitizama pia baada ya maazimio yaliyofikiwa katika kikao cha pamoja kati ya Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki EAC wiki mbili zilizopita, unaweza kusema kwamba yanatekelezwa kwa kasi ya kuridhisha kiasi cha kwamba pia kuwajengea imani DRC ambao tayari walikuwa na mashaka haswa na jumuiya hii ya Afrika Mashariki.
Ukitazama kwenye maneno au kwenye makaratasi utaona kama vile labda kuna jambo la maana walilokuwa wamelizungumza. Haina shaka mambo mengi walizungumza ya maana, lakini kwenye vitendo nenda kaangalie wakati wanazungumza na wale M23 sehemu walipokuwa na hivi sasa M23 walipo, nadhani kuna kitu kinazungumzwa tofauti kwenye makaratasi, halafu M23 wanaongea kitu kingine tofauti kwa vitendo, kama vile bado lugha haifahamiki haswa tunasuluhisha kipi, kwa sababu lengo la hawa ni kuwaweka mezani na kumaliza mzozo zaidi. Lakini ukiangalia matamanio ya M23 kuwa wao ni kupiga hatua zaidi, tumeona wakisogea, lakini wakati jumuiya hizi mbili zinakutana Dar es Salaam wiki mbili zilizopita, hapakuwa na mzozo mpya ambao umeingia kule Bunia kule Ituri, ambapo wa Uganda pia kaingiza jeshi lake. Hapakuwa na ile tamko la Burundi kutoa jeshi na kukanusha baadaye kuwa wanatoa. Kwa hiyo tunaona kama mambo yanazidi kwenda mbele na yanazidi kukolea, sio kwamba yanazidi kupungua, ila unaona kama mzozo unazidi kukua.
Rabi, basi kutokana na hayo, unadhani kwamba ni nguvu gani mpya inahitajika angalau kupunguza makali ya mzozo wa mashariki mwa DRC?
Tshisekedi arudi kwanza kwenye haya mashirikisho yaliyomzunguka ambayo yana uhakika yanaweza yakamsaidia. Halafu pia nadhani lugha inayotumika ya kukabiliana na M23 sio lugha ambayo M23 wanaitumia. Nadhani upande wa pili umekaa na mazungumzo sana. Ukiangalia M23 mfano walivyoichukua Bukavu, waliingia bila shinikizo lolote. Yani sasa kwa mwelekeo kama huu unakaa unajiuliza kuwa vikosi vya SADC viko wapi? Wapiganaji wa FARDC wako wapi? Wasaidizi wao wazalendo wako wapi? Kuna shida sehemu. Kongo inatakiwa au jeshi la Kongo linatakiwa liimbe lugha ambayo M23 wanaimba ili liwavutie, kuwalazimisha kukaa kwenye meza na kupunguza masharti yao au kuondoa kabisa masharti na kukubaliana kile kitu.
Waasi hao wa M23 pamoja na washirika wao wanaendelea kuisogelea miji zaidi kwa lengo la kuidhibiti. Unahisi pengine kuna hatari ya mashariki mwa DRC kumegeka na kuwa taifa linalojitawala kwa hali hii?
Ya, tumeona kumekuwa na wimbi kubwa hilo kwa hivi sasa Afrika. Tulianza kuona miaka 10 na kitu iliyopita kule Libya, ikagawika ikawa mashariki na huku, lakini hata kile ambacho tunaamini kuwa jumuiya za kimataifa kutatua hilo swala ni kama hawalizungumzii tena la Libya, kwa sababu linawafaidisha katika pande zote mbili. Kuna upande unafaidika na huku na upande unaofaidika na huku, na ndio maana husikii hata kuzungumza kuhusu kuiunganisha Libya. Lakini tumesikia juzi hapa majirani wa mashariki hapo Sudani, na wao kila upande unawaza kuwa unaanzisha serikali ya upande wao, lakini bado hatujaona kama huu mzozo unatakiwa kutatuliwa, kwa sababu ukiwagawa sana utawatawala vizuri. Sasa hili linalonukia kwa Kongo nadhani linaweza likawa jema sana kwao, kwa sababu wengi tunafahamu matatizo ya Kongo yanapikiwa kutoka nje sana, na kwa sababu mali za Kongo zinavushwa kupelekwa ng'ambo zaidi. Sasa kugawika kwa Kongo huenda ikawa ni furaha sana kwa upande wao, na sidhani kama hili litawashughulisha. Tunaweza tukashuhudia tu kuwa nchi fulani ikiamua kuunga mkono upande mmoja ambao umeamua kujitenga, na hili linaweza likatokea kiurahisi, kwa sababu dunia ya leo na ulimwengu wa sasa umetoka kwenye ile aibu ya kukusanya watu kwa pamoja. Umekuwa kila nchi imekuwa binafsi binafsi, kila mtu na maisha yake, yani kila mtu, kile kinachoitwa jumuiya za kimataifa ndio zipo kwenye listi ya nchi ambazo zinafaidika zaidi na matatizo ya Kongo. Narudi nyuma kwenye mgogoro wa mwaka 98 mpaka mwaka 2000 wa Rwanda, Kongo, Uganda ulioleta machafuko makubwa ndani ya ardhi ya Kongo. Jumuiya za kimataifa au tunaweza kusema Umoja wa Mataifa ulienda kuiadhibu Kongo kwa kuiwekea vikwazo vya silaha. Kongo ilikaa na vikwazo vya silaha zaidi ya miaka 15, lakini haijafika wala hatua hatujaziona kwenda kwa nchi zingine ambazo ndio zinazoleta machafuko ndani ya Kongo, kwa sababu katika historia haionyeshi kama Kongo iliwahi kuvuka mstari ikaenda upande wa pili wa nchi nyingine kuanzisha machafuko.
Mchambuzi Ibrahim Rabi kama alivyozungumza na Caro Robi. Wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas wamekabidhi miili ya mateka wa Israel kwa mara ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Majeneza manne meusi yalipakiwa kwenye magari ya Msalaba Mwekundu. Makabidhiano hayo huko Khan Yunis yalisimamiwa na watu wenye silaha waliojifunika nyuso zao, huku watu waliokuwa karibu wakiwa wameshika miavuli dhidi ya mvua. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Hamas wanasema miili hiyo ni ya mwanamke Shiri Bibas na wanao wawili wa kiume ambao ni Kfir mwenye umri wa miaka 9 na Ariel wa miaka 4. Mwili wa nne inasemekana kuwa ni wa Oded Lifshitz, mwanaharakati wa amani mwenye miaka 80. Israel nasema haitathibitisha utambulisho wao hadi ifanye uchambuzi wa kina na wa kitabibu. Huko Jerusalem watu wameonyesha hali ya huzuni kutokana na miili ya mateka hao. Watu wengi wamekusanyika mjini Tel Aviv katika viunga vya kupokelea miili hiyo. Hawa wameelezea ni kwa nini wameungana katika mkusanyiko huo.
Nina huzuni sana, huzuni sana. Hakuna maneno mengine, nimevunjika moyo. Hakuna maneno mengi kwa siku kama hii. Nilihisi tu kwamba siwezi kuanza siku ya kawaida na kwenda kazini. Kwa hiyo nilikuja hapa. Ilikuwa angalau ningeweza kufanya hili. Hakuna shaka kwamba tungeweza kufanya zaidi kuwarejesha, na labda hatukufanya sasa, lakini hatukuweza. Hisia ni ngumu, hisia kwamba tumeshindwa kuwarejesha wakiwa hai.
We're very sad that it's come to this, that we're returning bodies,
Tunasikitika sana kwamba imefikia hapa, kwamba tunarudisha miili, na sio kufurahi sana, lakini kuhisi auheni kwa kurudi kwa miili ya watu hawa waliotekwa nyara, watoto na watoto wachanga.
not really rejoicing, but feeling some relief the return of the bodies of these kidnapped people, children and infants.
Na tungependa kufikiria kwamba bado kuna tumaini la kuokoa wale ambao bado wako hai, na tuna wasiwasi kwamba Netanyahu na serikali yake ya mrengo wa kulia watafanya chochote wawezacho kusimamisha awamu ya pili ya mpango huo na kwenda kinyume na matakwa ya watu wao, na tunatumai kuwa tunaweza kugeuza hilo na kuwarudisha wale ambao bado wako hai.
And we'd like to think that there's still hope to save those that are still alive. We're very concerned and worried that Netanyahu and his right-wing government will do anything they can to stop the second phase of the deal and go against the will of their people and bring back those that are still alive.
Nike Kregol, mfanyakazi wa kijamii wa Israel, alikuwa ameshika bango lenye maneno walete nyumbani sasa, aliposema kuwa ilikuwa ni siku ya huzuni zaidi ya miaka 40 ya taifa lake la Israel. Ameongeza kuwa alikuwa na wasiwasi kuhusu mateka 60 waliosalia.
Honestly, I think today is the saddest day 40 years in Israel.
Kusema kweli, nadhani leo ni moja ya siku za huzuni zaidi ya miaka 40 katika Israel.
Not only
Sio tu kwa ajili ya familia hii maskini ambayo haikupata.
poor family who did not
Namaanisha, sidhani hata tulifikiri kwamba watoto walikuwa hai kwa muda mrefu, lakini ninahisi hofu kwamba serikali yetu haiko itaendelea kutofanya maamuzi sahihi kumaliza vita.
get the, I mean, I don't even think we thought that the babies were alive for a long time. I feel terrified that our government is going to continue not making, and I feel devastated for the families.
Nina huzuni kwa jamii yetu na ninahisi huzuni kwa familia.
Naye Mika Cohen, Mwanachama wa Kibbutz Nir Oz amezungumza na televisheni ya Israel kuhusu huzuni yake na kusema ataendelea kuandamana hadi mateka wote warejeshwe.
Niliposikia kuhusu kifo cha familia ya Bibas na Odedi, pigo lilikuwa kubwa. Nilianguka kitandani, sikutaka kusikia chochote, sikutaka kuona chochote, lakini nilielewa kuwa lazima, lazima tuendelee na maandamano haya hadi kila mtu arudishwe, marehemu na walio hai.
Hamas ilidai kuwa wote watatu kati ya miili iliyokabidhiwa waliuawa katika shambulio la Israel mnamo Novemba 2023 bila kutoa ushahidi zaidi. BBC haijaweza kuthibitisha hili kwa uwazi na Israel inasema haitathibitisha vifo vyao kabla ya uchunguzi wa kina. Leonard Mubali, BBC.
Na msikilizaji, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa wito wa ushirikiano wa kimataifa katika kukabiliana na changamoto aliyoitaja kutostahimiliana katika ufunguzi wa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tajiri na zinazoinukia kiuchumi duniani G20 unaofanyika mjini Johannesburg. Ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo ya Afrika kushikilia urais wa kundi hilo, lakini hilo limegubikwa na mzozo uliozuka kati ya Afrika Kusini na Marekani. Taarifa hiyo inawasilishwa na Sarafina Robi.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio hatahudhuria mkutano wa leo. Badala yake atawakilishwa na mjumbe wa ngazi ya juu kutoka nchi hiyo ambayo licha ya kuwa mmoja wa waanzilishi sasa ni kama ameanza kubeza mikutano ya muungano huo. Maamuzi ya Rubio kutohudhuria mkutano huo wa mawaziri wa mambo ya nje unafuatia amri ya Rais Donald Trump pamoja na mshauri wake mkuu Elon Musk walipoanza utesi na serikali ya Afrika Kusini kwa madai kuwa Afrika Kusini imepitisha sheria zinazobagua watu wa asili ya Kiafrikana weupe walio wachache. Lile linalowakera zaidi, wanadai Afrika Kusini imeanzisha kipengee cha sheria hivi karibuni chenye nia ya kutoa mashamba yanayomilikiwa na wazungu tena bila kuwapa fidia kwa mujibu wa vigezo vya kiserikali. Kutokana na hilo, Trump alisitisha misaada Afrika Kusini na kutoa nafasi za uraia wa wakimbizi kwa watu asili ya Afrikaners, ingawaje wenyewe walijibu kuwa hawana nia ya kuihama Afrika Kusini. Kwa upande wao, serikali ya Ramaphosa imekana mara kwa mara kuwa kuna mipango ya kutaifisha mashamba au mali ya kibinafsi zinazomilikiwa na Waafrika Kusini weupe licha ya kuwa ndio wamiliki wa karibu 80% ya ardhi nchini humo. Mtafaruku huo wa kidiplomasia umeigubika Afrika Kusini kutoangaziwa sana inapokuwa mwenyeji wa Baraza la Mataifa yenye utajiri mkubwa la G20 wa kihistoria ambao ilitaka kuutumia kuendeleza masuala muhimu kwa nchi zinazoendelea pamoja na uwezo wa kupata fedha za maendeleo na kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amefungua kongamano la Baraza la Mataifa yenye utajiri mkubwa la G20 la mawaziri wa mambo ya nje wanaokutana mjini Johannesburg bila ushirikiano wa Marekani. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Rais Ramaphosa alisema chini ya wenyekiti wa Afrika Kusini mwaka huu, G20 inapaswa kuangazia vita vya Gaza na Ukraine pamoja na kipaumbele cha usawa wa mipaka, mabadiliko ya tabia nchi na mageuzi ya Umoja wa Mataifa. Ametoa wito wa ushirikiano na majadiliano baina ya mataifa ya G20 kuangazia matatizo ya dunia.
The nations of the world,
Mataifa ulimwenguni yanalitazama kundi la G20 kwa uongozi, motisha na mwongozo kuhusu masuala tete yanayokabili dunia yetu, haswa wakati huu wa kipindi cha historia duniani.
leadership, inspiration, and for guidance in the most pressing issues confronting our world, more so now
Kama ushirikiano ulivyosaidia maendeleo ya mwanadamu wa miaka ya kitambo, changamoto za kisasa zinaweza kutatuliwa tu kupitia ushirikiano, kupitia mazungumzo na kupitia mshikamano.
Just as cooperation supported the progress of early humans, our modern day challenges partnership, through dialogue and through solidarity.
Sarafina Robi, BBC.
Na msikilizaji, bado anaendelea kusikiliza matangazo ya BBC ya Dira ya Dunia, na katika mtandao wetu wa BBC Swahili kuna taarifa nyingi ambazo nyingine umeshazisikia na nyingine utaendelea kuzisikia, ikiwemo taarifa kuhusiana na mzozo wa Israel, mzozo wa Hamas, Israel na Palestina, na pia kuna taarifa mbalimbali kuhusiana na mzozo wa Ukraine, na kuna taarifa pia kuhusiana na wezi waliopora misalaba kwenye kaburi la mtoto. Taarifa hii pia utaipata katika matangazo yetu ya BBC Swahili. Msikilizaji, na katika ujumbe uliotuma Wewe unaitwa Jafar Kopo kutoka Moshi, Tanzania, unasema kila mmoja wetu anapenda kuiona dunia yenye amani. Nawe Joseph Joel unasema wewe ni msikilizaji mkongwe sana wa BBC Swahili, unatokea Kigamboni jijini Dar es Salaam. Marcel Francis, wewe unasema unatupata vizuri. Nawe Daniel Kakoli, wewe unazungumzia kuhusiana na vita vya mapigano kati ya Israel na Hamas. Taarifa hizi pia msikilizaji unaweza ukazisikia katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Nawe Mashaka Subi Mkonole unasema unapata vizuri matangazo haya ukiwa Goma. Msikilizaji, taarifa nyingine pia utaendelea kusisikiliza kadri tunavyoendelea. Karo, una chochote cha kuambia msikilizaji?
Na msikilizaji, kumbuka pia tuna redio wa shirika mbalimbali katika kanda hii ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu ambao unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia huko, na vilevile pia tunapatikana kwenye FM, kwenye tovuti yetu bbcswahili.com, na bila shaka mubashara yapo matangazo haya kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako kama tulivyokuwa tumeahidi hapo awali tutasoma maoni yako. Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania, anasema polisi wanapaswa kudhibiti maandamano pasipo kutumia nguvu kupita kiasi huko Indonesia. Alafu nani hapa, Musa Mwondo anasema inabidi wakae mezani na wafanye mazungumzo. Alex Maro anasema nchi za Afrika ziungane ili kuweza kuisaidia DRC. Mengi zaidi tutayasoma hapo baadaye kadri matangazo haya yanavyosonga, lakini kwa sasa tunaelekea viwanjani kwake Shuaib Ibrahim.
Nam, barabara kabisa. Mkufunzi wa Manchester City Pep Guardiola amesema hakuna jambo la milele baada ya timu hiyo kuondolewa nje ya mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya na miamba wa Uhispania Real Madrid. City walicharazwa jumla ya magoli 6-3 katika mikondo miwili ya mechi za mchujo, na Pep amekiri kuwa katika msimu huu timu hiyo imeshuka kiwango cha ubora, na hapa ninamnukuu: "Tumekuwa na msimu mbaya. Unapomalizia katika nafasi ya 22 kwenye ligi ya Champions ni ishara kuwa haujacheza vizuri," amesema kocha huyo na kuongeza,
After concede the goal in the first action, we didn't defend well.
Tulipofungwa bao katika dakika za mwanzo, tulishindwa kupanga vizuri safu yetu ya ulinzi. Ulikuwa mchezo mgumu, tunakiri hilo, na timu bora zaidi ndiyo iliondoka na ushindi. Hongera kwa Real Madrid. Sasa mwelekeo wetu ni ligi ya Premier.
And now focus in our Premier League.
Mabao matatu kutoka kwa Kylian Mbappe yaliisaidia Real Madrid kuzima ndoto za Manchester City kwenye mashindano ya Champions League ya msimu huu. Manchester City wanashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya England wakiwa pointi 17 nyuma ya viongozi Liverpool ambao watacheza dhidi yao Jumapili ya wikendi hii. Na kocha wa Liverpool Arne Slot amekanusha uwezekano wa mechi ya Arsenal kushawishi matokeo ya mechi kati ya timu yake ya Liverpool na Manchester City. Lakini Slot anasema iwapo the Gunners watashinda au kupoteza mechi yao, hilo halitabadilisha mchezo wa kukata na shoka kati yao na Manchester City. Baada ya kuondoka sare ya 2-2 jana usiku dhidi ya Aston Villa, The Reds sasa wanaongoza msimamo wa ligi kuu ya Premier kwa pointi 61 baada ya mechi 26 na Arsenal wakiwa katika nafasi ya pili kwa pointi 53 baada ya mechi 25. Manchester City wapo katika nafasi ya 4 kwa alama 44 huku wakisubiri kucheza mechi yao ya 26 siku ya Jumapili. Na mchezaji wa mchezo wa kuteleza kwenye theluji Teresa Nova amerejesha fahamu yake akiwa hospitalini ambako amekuwa akipokea matibabu baada ya kuanguka vibaya na kujeruhiwa ubongo. Zaidi na mpisha Frank Mavura.
Mchezaji huyo raia wa Jamhuri ya Czech alifanyiwa upasuaji wa ubongo wiki 4 zilizopita baada ya kuanguka vibaya na kujeruhiwa ubongo alipokuwa akifanya mazoezi. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye alishiriki katika Olimpiki ya majira ya baridi ya mwaka 2022 alianguka tarehe 24 Januari wakati wa maandalizi yake ya kombe la dunia la wanawake nchini Ujerumani na kusafirishwa kwa ndege hadi hospitalini. Baada ya wiki 2, madaktari walianza hatua kwa hatua kumwamsha Nova kwa kumpunguzia dawa zake. Shirikisho la mchezo wa kuteleza kwenye theluji la Jamhuri ya Czech limesema sasa yupo katika hali shwari na atasafirishwa kurejeshwa nyumbani.
Shukran Frank.
Katika mchezo wa table tennis, yani tenis ya mezani, kinda wa Uganda Joseph Sebantindira amefanikiwa kutetea taji la dunia la tenis ya mezani ya walio chini ya umri miaka 13 baada ya ushindi wake wa seti 3-1 dhidi ya Alexander Malova wa Uhispania. Michuano hiyo imekuwa ikiendelea nchini Ureno na Sebantindira mwenye umri wa miaka 10 ameelezea furaha yake kwa kulinyakua taji hilo. Katika nusu fainali alimuondoa Jaden Chen wa Uingereza pia kwa seti 3. Na huo ndo mwisho wa makala ya spoti. Niite Shuaib Ibrahim.